Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Darsa zetu za dhuhuri inshallah za kukumbushana mambo ya kheri na kuhimizana katika mambo ya kheri inshallah. Tukisoma katika sura Al-Kahf aya za mwisho nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Wale wenye kufanya mema wanaingia peponi, wanakaa milele humo, hawataki kabisa kutoka, kwa jinsi ya starehe zilizokuwa nyingi. Lakini aya mwisho baadaye Mwenyezi Mungu anaambia Mtume sallam, qul innama ana basharun mithlukum, sema waambie kwamba mimi ni binadamu kama nyie, lakini tofauti baina yangu na nyie kwamba mimi ya Muhammad sallam yuha ilayya, tofauti ni kwamba anashushiwa wahi. Halafu aya inamalizika kwa kusema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yeyote yule, faman kana yarju, anataka kweli hasa liqaa rabbih, kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, na afanye amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe yeyote katika kumwabudu Mola wake. Na katika maneno haya yanakuja mambo mawili muhimu: al-ikhlas katika ibada kwa ajili ya liwajhi llah, na walittiba, kufuata kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunahimizwa katika aya hii kama kwamba tufanye mambo ya kheri kwa wingi. Umetiliwa ruhu, hii ruhu si chochote ila imewekwa katika chombo nacho mwili wako na wama jasaduka illa wi'aun tudha'u fihi ruhuk, mwili wako ni chombo imetiwa ndani yake ruhu. Kwa hivyo ikuze ruhu hii, ruhu allati la tushibu wala tashikh, haikongi wala haiwikizee. Roho hii daima iko active katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutenda mema. Ikiwa unataka kuitukuza roho yako, kuipeleka peponi, roho imekuja kwa ajili ya kufanya mambo mengi. Anakwambia haliq fi alam atafaul wal amal, ruka katika ulimwengu wa mema na matumaini, na ufanye kheri kwa kila hatua unayoenda. Saidia watu kwa jumla, toa mapenzi yako, pandisha kheri katika kila pahala unapokuwa. La rahata limuminin illa biliqa'i rabbih, raha hasa ya mumin pale anapokutana na Mola wake. Na wengi kama huyu anavyosema, kathiran minna yafahamu hadhihi alibara, anafahamu maneno haya, faman kana yarju liqaa rabbih, ni kukutana na Mwenyezi Mungu baada almaut, baada ya kufa kwake na akhera. Lakini wengine wanaona ghairi ya hivyo, kuna maana zaidi ya kauli hii, liqaa rabbih sio fakat jazauhu anaipata, na ile kukutana na Mola hilo ni kubwa zaidi kuliko hata ile jazaa anayopata kuingia peponi. Lakini kama wanavyosema, la yushtaratu an yakuna liqaa ba'da al-maut, si lazima. Unaweza kukutana na Mola wako katika kila hatua unayoenda katika maisha yako, katika vitendo vyako. Anasema fasalatu liqa, sala yako ni kukutana na Mola wako.
Unapenda kukutana naye vipi? Kwa njia gani unaposali? Walmunajah liqa, unapokaa ukamwomba Mola wako, uko peke yako, baina yako na yeye tu Mola Subhanahu wa Ta'ala, siri yako yote unampa na unaeleza na kuomba unachokitaka mwenyewe, munajat. Wadhikru liqa, kumtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, kusoma Qur'ani, dua zako yote ni katika jumla ya nini? Liqa rabbak. Watafakkur, kutafakar katika makhluqati llah pia ni ibada na liqa, kukutana Mola wako. Wasadaqatu liqa, pia wanasema hata kutoa sadaka yako ni liqa ma rabbika. Wakasema pia wa qira'atu alquran liqa, kusoma Qur'ani ni liqa, kukutana na Mola wako. Man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan. Haya yote yanaingia katika amal salih. Wa birrul walidain liqa, kuwafanyia wema wazee wako ni liqa ma rabbik. Na pia silatul arham, kwa kuunganisha koo, kuwatembelea wazee wako, jamaa zako, ndugu zako, yote katika jumla ya nini? Ya kuona unafanya kheri na mbele ya Mwenyezi Mungu unafurahi wewe siku yote ile ukafanya mambo ya kheri mengi, kabla hujajitupa ukalala ukakaa ukakumbuka yale uliyofanya siku ile, unaona raha moyoni kwamba leo nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi. Mwenyezi Mungu anakujalia uone kwamba nini katika imani yako ya kupenda yale aliyokuamrisha Mola wako ni haya kutenda mema. Walwasila ila liqa'i llah, njia ya kufikia ile kukutana Mola wako huwa al-amalu salih, kufanya mambo mema. Faman kana yarju liqa'a rabbih, sharti yake Mwenyezi Mungu anasema falyamal amalan salihan, afanye amali njema. Na wewe unafanya amali salih umetekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, anayetaka kukutana Mola wake basi afanye amali salih. Kama kwamba kufanya amali njema, amali salih hizi inakufanya wewe kukutana na Mola wako, unahisi kwamba Mola wako yuko karibu na wewe, unahisi kwamba hili ulifanya litamridhisha Mola wako, na unakuwa na thika na confidence na uhakika kwa nini kwamba Mwenyezi Mungu anafurahi na jambo lako ulifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofurahi na wewe pale unapokuwa unafanya hivi vitu, hata kama unatembelea mgonjwa kwenda hospitali au kumtembelea nyumbani, unahisi kwamba yule mgonjwa anapata furaha kwa ziara yako, na ile pekee yake ni amal salih. Kadhalika watu wenye shida ukawasaidia kuondoa shida zao ni katika amal salih. Kwa hivyo hapa unaona fursa nyingi sana za kukutana na Mola wako. Kam min furas, fursa nyingi sana. Kila amali salih ndani yako ni liqaa ma rabbika. Faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan. Si kwa ajili ya mtu unafanya, bali kwa ajili ya Mola, kumridhisha Mola unafanya ikhlas. Wala yushriki bi ibadati rabbih ahada, asifanye kwa kujionyesha, asifanye kwa ajili ya lengo fulani, bali kwa ajili ya kumridhisha Mola wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na furahi na mtu huyu. Huyu mtu anapoingia katika sala akasimama usiku akalia katika sala yake, anahisi kwamba yani anaona matunda ya jitihada yake katika ile ibada. Mwenyezi Mungu akikupa ile imani ya kuweza kuhisi kwamba unafanya ibada mpaka ukaathirika katika ibada yako, Mwenyezi Mungu unamhisi kwamba anakutia furaha, surur fi qalbika, katika moyo wako. Ile jambo zuri sana. Tashuru, unahisi hisia kwamba nini, anna Allah yuhibbuk, ya kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Naam, anahisi, unahisi unapofanya ibada kwamba uko katika amani kabisa katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na unahisi utulivu uliokuwa nao katika moyo. Hayote katika nini? Katika amal salih inakufanya wewe kama kwamba unakutana na Mola wako. Naam.
Unahisi kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, na haya yote, kullu hadhihi almashair, hisia zote hizi ni katika jumla ya amali salih. Naam, unaporehemu waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa dhaifu, na yote unayofanya katika mema, halafu kahisi ile raha katika moyo wako, basi ujue kwamba ile Mwenyezi Mungu amekupa atawfiq ya kwamba umefanya amali salih ambazo Mwenyezi Mungu yuko radhi nazo insha Allah. Kwa hivyo ile kukutana liqa Allah sio siku ya kiyama tu kama tulivyosema, lakini jazaa ya kupata kubwa zaidi kuliko ile janna atakayokupa na yale ya kheri yakiwemo ndani ya pepo. Ujue kwamba unapofanya amal salih, liannaka ihtaramta amra al-amir, umeweka ihtiramu na kuheshimu amri ya yule mwenye kuamrisha jambo hili aliyesema, faman yarju liqaa rabbihi falyamal amal salih. Kwa hivyo amri yote unayofanya katika kitendo cha amal salih, ujue kwamba unamridhisha Mola wako kwa sababu yeye kakuamrisha, na una hakika kwamba yeye utapofanya jambo hili atakuwa radhi na wewe. Kwa hivyo amal salih inatia utulivu katika moyo, na unahisi kwamba ikiwa kwa ikhlas kwamba uko pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi katika kufahamu aya hii kwamba sisi tunafanya jambo hili kwa sababu yule mun'im aliyotuneemesha anataka tulifanye hili, na kutekeleza tunafikia kwenye radhi zake na kupata husna al-khatima insha Allah. Kwa hivyo tunahimizana katika kufanya mema insha Allah, katika kila jambo unalofanya fanya kwa ajili ya Allah, alafu tazame matunda yake kesho. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.